Rais Uhuru Kenyatta hapo awali alikuwa katika eneo la Kiambu akiendelea kuzindua miradi mbalimbali. Tuweze kupata taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumatatu alizindua bwawa la Kariminu katika kaunti ya Kiambu. Ni wakati wa uzinduzi huo ambapo rais aliwakosoa wanasiasa kwa kuingilia baadhi ya miradi yake ya maendeleo.
Lakini mimi naamini vile tulifundishwa na wazee wetu, mtu anafanya kazi mpaka dakika ya mwisho, ama inaendaje? Unafanya kazi mpaka dakika ya mwisho, sio hakuna mambo ya kusema ati hakuna kazi. Sasa tumetimiza, na sasa kwa sababu hakuna kazi mpya tunaweza kuanza, si tuanze kufungua zile tumemaliza.
Kiongozi wa taifa amesema ana jukumu la kuhakikisha Wakenya wananufaika na utawala wake. Kulingana na rais, bwawa la Kariminu litasaidia kuimarisha kilimo katika eneo hilo na kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji.
Damu ambayo sasa itakuwa na zaidi ya ita service zaidi ya watu milioni 1. 1 million people wataweza wapate maji kwa sababu ya damu hii.
Amesema mradi huo utawanufaisha wakazi wanaoishi baadhi ya maeneo ya kaunti za Nairobi na Kiambu.
Na kwa sababu project imekuwa successful, tunataka tuipanue na itapanuka kidogo, tuweze kupatia mpaka watu ya Thika pia waweze wapate maji kutoka sehemu hii, si ndio? Na hiyo ni mambo ya kurahisisha maisha ya wananchi.
Timothy Kipnusu, Darubini.